Kweli natembea na kuna mama wangu natembea naye. So kusema kweli mama ninaye.
You are watching the Hot with Enrico Karisa.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kichupa chetu kinachokuwa kwa kasi na wengi wafuasi wasiokuwa na maasi wala wasiwasi. Ikiwa basi leo hii ni siku ya Jumapili ambao ni tarehe 13, leo hii kwenye The Hot Pan ndani ya UNK TV niko naye Mr. Ribbon mwenyewe, kijana ambaye ni handsome, kijana mtanashati kabisa, kijana ambaye yani ni chukizo la wachache, ambaye anaongelewa na watu wengi sana. Tunamwongelea nani basi? Wacha aweze kujitambulisha. Mambo vipi?
Poa sana bro, niaje?
Uko fit?
Niko poa nashukuru.
Majina kamili yale ya kitambulisho, pengine wajuzi waitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Eric Mwahunga Tsuma.
Kabisa.
Kabisa.
Alafu jina la kutafutia riski
Jina la kutafutia riski naitwa Reborn.
Ribon.
Yeah, hiyo ndo jina.
Ribon ilikuja kivipi vipi?
Reborn hii jina lilikuja wakati nikiwa high school.
Aha.
Nilikuwa nikicheza basketball. Ndo ikatokea hiyo jina Reborn, Reborn kulikuwa kuna basket ball fulani wa Lakers alikuwa Reborn.
Wow.
Ndo ikatokea na hiyo jina Reborn.
Wow. Na wewe ukalipokea kabisa ukasema hapa basi siwezi acha.
Nikalipokea.
Wow. Moja kwa moja kwako. Tumeweza kutafuta sana katika kitaa chako lakini hatukuweza kupata. Kuna maswali mbalimbali ambayo tungependa yani ufunguke na uwe wazi nayo. Kwanza kabisa ni mstakabali gani we kama kijana ulipomaliza tu ukasema sasa hii natoka mikononi mwa mamangu, acha niende katafute. Je, maisha yalikupokeaje?
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kabisa kwa sababu wakati nilimaliza high school si moja kwa moja utaingia college, lazima uanze kutafuta maisha kwanza, ujue maisha venye inaenda.
Kabisa. Kabisa.
So wakati niliingia kwa street nilianza kuhustle as a photographer.
Naam.
Wakati sina knowledge yoyote kabisa za photographer, nilikuwa tu nikipush hivyo, nikipata kazi ni hata kama ni ya 50 ya 100 na push tu hivyo.
Naam. Naam.
Ndo nikapambana kupambana mpaka ndo nikaja nikaingia college nikaanza kusomea media personality hapo polepole hivyo.
Naam. Hivyo basi moja kwa moja unaweza kutuelezea pengine zaidi kuhusu kazi yako na uzoefu wako katika miji?
Na uzoefu na kama tuseme mwaka mmoja experience hivi, wakati nilivyoandikwa kazi katika kwanza nilianza kushikilia Alpha Radio as a photographer kwanza, nikipata ujuzi polepole polepole mpaka nilivyomaliza, nilivyohitimu, nikapata kwa Mo Radio, nikaandikwa pale Mo Radio, nikashikilia pale as a photographer mpaka baadaye nikaanza kuingia kwa Waves pia mimi kutangaza, lakini nilikuwa nikiingia Jumamosi, Jumapili, wakati sijapewa kile kipindi maalum ambao nilikuwa naweza tangaza.
Naam. Naam. Oh. Pengine changamoto katika kile kituo chochote vile ambavyo umefanya kazi nazo, ni changamoto gani umeweza kuzipitia na je, umezikwepa vipi?
Changamoto bro, changamoto ni lazima kwa vijana kama sisi, kwa sababu kitambo uingie pale kuna watu wako more experienced than you, so unafaa ujieke kama mjinga ndo upate kupata knowledge zaidi.
Naam. Naam. Wow. So unasema ni changamoto nyingi sana lakini sasa
Changamoto nyingi sana bro, kwenye ziko changamoto nyingi sana.
wow. Hivyo basi una mipango gani baada ya kupata green card? Maana tumesikia sikia kwamba umeshaipata green card na unaweza kusafiri wakati wowote ule. Je, una mipango gani pengine ya kwenda Marekani?
Ni kweli kabisa hiyo mpango ya green card nilifaulu. Lakini ilikuwa hii nataka kuiweka privacy.
Naam.
Lakini sasa inabidi nigusie tu kidogo. Kuhusu green card niliapply mwaka jana, ilikuwa September ile nikiapply. Na majibu walikuwa wanatoa majibu mwezi wa 5. So I receive an email kwa niko success. So saa hii huu mwezi this month tarehe 27 nafaa niende kwa embassy yao Nairobi, niende meeting, plus mambo na passport, juu atanisimamia kila kitu, passport, kazi, hadi nikisafiri huko kazi. So Naweza kueleza yani kiundani vizuri wakati nikienda kwa embassy yao, hiyo meeting tarehe 27 huu mwezi huu, ndio nitaweza kueleza vizuri kadri venye inaenda, lakini saa hii siwezi eleza kiundani, ni kama premature news.
Kuna tetesi tetesi tumeweza kuzipata na wasichana mbalimbali wenye wanasema kwamba wameweza kukufata lakini ukakataa. Wengine walifikiria we ni gay, unaona, lakini sasa baada ya siku ukaja patikana kwamba unaenda na watu ambao si saizi yako. Je, swala kama hili unaweza kuliekaje? Alafu mbali na hiyo, kuna tetesi ya kwamba yule ambaye anakufanya wewe uende Marekani ni mmoja kati ambao unaendana naye, hauendi kule kikazi.
Hiyo bro, tuseme kwanza hili swala la hawa watu ambao si rika zangu, hii swala naweza kusema ndio ama si ndio, kwa sababu mi by the way watu ambao napenda kuhang nao sana ni watu ambao wako very matured. Kitu ya kwanza, ambao wako very matured.
Naam,
So hakuna venye naweza kuwa nimekaa na kama mama ambao yuko more than above 45 years amekaa naye hapa, tunazungumza mawili matatu, mtu aanze kusema huyu kijana ako na yaendelea na wewe mama, lakini hajui behind tunaongelea nini.
kabisa.
Lakini chenye naweza sema naweza ambia mafans wangu, mi hupenda sana kuhang na watu ambao wako very mature, ndio nipate ile knowledge zaidi.
Oh. Matured ni sawa, matured. Kuko na wasichana hata kama ni below 18 years wako matured. Ukisema matured, yani tuelewe matured kivipi yani?
Nikisema matured, yani tuseme yani wanaweza yani nieleza kadri venye maisha tunavyosonga mbeleni, kwa sababu nikisema nitapata msichana ambao ni rika langu mimi, tunaweza saidiana kimaisha kweli, lakini hauna ule uzoefu wa maisha ambao mtu amekuwa kwa game kutoka kitambo. Sijui kama unanielewa hiyo point yangu.
But,
So kusema kweli, mama ninaye, lakini seti ninaye kwa mambo na mapenzi ama ninaye kwa mambo no, ninaye kwa business zangu na kunionyesha malengo, kutimiza malengo yangu.
oh. Kwa hivyo na tuseme in short, maana kuko na watu tofauti tofauti wanasema you don't do small girls. Naona, je, hii unaweza iwekaje?
Small girls hii inaweza, by the way, acha tu niseme ukweli, small girls huwa naona ni stress sana bro, kwa sababu kuna kipindi nilikuja nikaumia sana bro kupitia hao wasichana, so nikaamua nichukue nitulie kidogo. Juu unapata wasichana wa siku hizi bro wanahitaji mambo mengi.
Kabisa.
Na wakati mimi sijatimiza malengo yangu, unapata msichana anakuambia mimi nataka hivi, nataka seti, nakataa majukumu, lakini kuna wakati tu itakuja tu ijipe yenyewe kwa mahitaji tu yatakuwa yana so nikaja tu nikaamua nitulie tu kidogo. Nitulie kwa wasichana kwanza, niangalie hiyo maisha venye naenda.
Oh. Na pengine hapa kwa green card tunarudi tena hapo. Je, uko na mpango gani ukifika kule Marekani? Pengine uko na fununu ni kazi gani yenye utafanya?
Ya, fununu nayo kwa sababu kwenye nikiapply, niliapply as a media, as a journalist, niliapply as a journalist kwenye hizo forms zenye nilijaza.
Naam. Wow.
Yes.
Kwa hivyo na tuseme saa hii unaweza kufunguka kueleza umma wa watu kwamba haujai tembea mahusiano na rika lako.
Ah, bro, acha niweke wazi. Acha niweke wazi. Ni kweli natembea na kuna mama wangu natembea naye, lakini huwa ananisaidia kupush malengo yangu. Kusaidia kupush malengo yangu. Naendelea naye kweli, lakini ananisaidia kupush malengo yangu. Amenisaidia mambo mengi sana.
Naam.
Tukisema mambo na mpaka nikihitimu chuo changu cha kikuu, yeye ndo amenisaidia katika mambo mengi sana.
Oh.
Na nikisema pia kwa sababu sasa hii tuseme wasichana wengi bro, wasichana wengi sasa hii wengi tuseme percentage kubwa sana wanafuata, sijui nieleze, lakini wanafuata watu ambao Wako above 30 years ndio wanajipata wako peace of mind. Tukija huku kwa vijana, vijana kama sisi tunaenda kwa wale wamama. By the way, kitu ambao naweza shauri vijana wenzangu, wamama ni watu ambao wanaharibu vijana sana, na wamama wengine pia wanapokonya nyota za vijana. Hii ni kweli, ni kitu ambao nakwambia. Wamama wengi wanachukua nyota za vijana na kutumia vijana pia. Kwa sababu gani? Wamama wengi saa hii wanajua vijana ni wavivu, vijana hawataka kufanya kazi.
Kabisa.
So akihitaji kijana ni kama wanamtumia kijana vibaya. So akisema nikiona yule kijana fulani mimi nikimpa 5K atanitimizia kwenye mimi malengo yangu nataka. So 5K ambao maisha saa hii 5K ambao ni pesa kidogo sana. Sasa unaona sasa hii soko imeanza kuwa gumu. Juu kitambo ilikuwa ikifanywa kama kazi, lakini saa hii soko limeanza kuwa gumu. Kwa sababu sasa hii wamama wanatumia vijana. Na wamama anataka kijana ambao yuko very intelligent kiakili, kijana ambao anaweza jiexplain mbele za watu. Useme mami nataka hivi na hivi na hivi unifanyie hivi. Hataki kijana ambao ni mlegevu. Anataka kijana ambao yani anaweza jiexplain kwa watu na jiexpress.
Pengine utuelezee ni kipi ambacho kinaweza kuvutia kwa wanawake wakubwa zaidi.
Kitu ambacho kinaweza kinivutia kwa wanawake wakubwa, hata ukiwa naye lazima atakwambia, atakupa ule mwelekeo ambao unafaa ufanye. Atakwambia fanya hivi na fanya hivi na fanya hivi na maisha yako atanyooka vizuri. So na tuseme niko na uzoefu sana kwa hao wanawake. Seti tutakuwa tuenda kingono, lakini pengine atakusaidia na mawazo pengine akikulenga maisha hiyo dream zako zenye unataka zifikie.
Tofauti kubwa kutembea na msichana wa rika lako na mama, kuna tofauti gani kubwa yenye unaiona?
Tofauti iko kwa sababu ukitembea na msichana wa rika lako inaweza jionyesha, inaweza jidhihirisha kuwa juu yale matendo unaweza fanya. Je, unaweza tembea na msichana rika lako na umshika hata mkono. Lakini sasa tuseme mama ambao unaendelea naye, kuna ile uoga fulani utakuwa nao. Ndio maana wamama wengi wanapenda privacy. Privacy sana, wanataka mahali kama ni kwa hoteli muende mtulie, ama mahali kwenye restaurant muende mkakae mtulie. Hiyo ndio big difference sana. Wamama pia wanahitaji difference, juu ni watu wazima.
Katika michakato yako ya kutoka nje ya Kenya hivi sasa kuelekea Marekani, je, kuna baadhi ya marafiki ama familia yenye imeweza kushika mkono na kusema acha tukusongeze?
Kusema ukweli kuhusu hii mambo na green card, nimeng'ang'ana mwenyewe mambo na passport. Familia yangu wanajua, baadhi ya familia yangu wanajua, lakini sija kuwa eli nataka niwaambie nataka kitu fulani nifanye kitu fulani hiyo about green card. Mambo mengi yani nimejifanyia mwenyewe sana. Hawa sipendi kuwapea sana familia stress. I fight as a man. Mimi hung'ang'ana sana kivyangu, yani kimaisha yangu sana. Yeah.
Kadri venye tunatamatisha interview ya kwetu hapa, kuna wale vijana ambao wanakutazama hivi sasa na pengine wangependa kuwa kama Riboni. Naona, je, ungewapa usia gani au ungeadvise nini?
Advice yenye naweza wapea vijana niwaambie maisha si rahisi. Maisha si rahisi. Things are hard kwa ground. So kitu ambacho naweza waambia, walenge ile maisha, wa aim high. Wa aim high. Kwa sababu tukisema hata unajua kwa saa hii venye naweza ambia vijana wanielewe vizuri. Vijana wengi saa hii bro ni wavivu. Wengi sana, wengi sana. I think unafahamu wengi sana. Juu vijana wengi wamepitisha kwa sherehe ni kama wamechukulia sherehe kama ndo maisha. Mtu akiwa na 3K ama tuseme awe na 5K, hiyo yuona ni pesa. So ni kama wameweka sherehe mbele, wanaona tu sherehe ni maisha, lakini hawajui baadaye ile maisha baadaye vile itakuwa. So kitu ambacho naweza advise vijana wenzangu, awe very focused. Awe very focused. Things are hard kwa ground. Things are hard. Yeah.
Katika maisha yako umekulia kuwa kama media personality, ukasema ukaanza kuwa photographer. Kuna yule mtu ambaye saa hii anajua kushika kamera lakini hakuna kazi, na kila siku yuko anasema ipo siku tu, ipo siku. Je, ungeweza kumwambia nini?
Ni kweli asikate tamaa, kwa sababu Si kila saa hii vijana wengi tuseme wamebase sana na photography. Juu photography ni kazi ambayo ina pesa za haraka sana. So anaweza kaa hata kama one week, 2 weeks hapati kazi. So kuna ile anaweza kata tamaa, kamera ninayo, mi nataka pesa. So anaweza kata ile tamaa, no, asikate tamaa, aende tu kupush, apush tu high hivyo. Anaweza enda tu kama mahali tu apige tu kazi yake, shoot, aedit, atumie tu mtu just for free, yani ile kujiweka brand yake juu, ampe tu free. Next time yule mtu lazima kazi yake kama ni nzuri, lazima atamtafuta tu, atamtafuta. Kuna kijana fulani alinipiga picha free, acha huyu kijana nimtafute. Sasa hivyo ndo unajijenga pia brand yako pole pole.
Kabisa. Pengine wakati wako wa mapumziko, saa hii tunajua uko off, unarudi kazi kesho.
Yeah.
Wakati wako wa mapumziko pengine na tuseme burudani nini, huwa unapenda kufanya kitu gani?
Mi kitu ambayo nao napenda kufanya nikiwa free time, huwa napenda sana media, nichunguze mambo ya ndani sana media. Napenda kufuatilia media sana, chenye kinaendelea. Hiyo ndo nikiwa free sana, huwa ndo kitu ambayo napenda kufanya sana. Kuchunguza mambo ya ndani sana, mambo na media.
Unadhani pengine jamii yako ama jamii gani inakuhusu uchaguzi wa kimapenzi? Unaona? Na tuseme katika familia yako, pengine saa hii ingiliane mtazamo wako wa mapenzi na yaanze kukuchunguza, ikwambie Riboni, hivi venye unafanya hatuvitaki. Je, unaweza kufanya nini?
Hiyo swali bro, hiyo swali inakaa hapa nilipo kwanza, acha niseme hapa nilipo bro, nimekuwa mtu mzima, nimekuwa mtu mzima, so hakuna mzazi wangu yaweza niambia fanya hivi ama venye unafanya si sawa. Mimi mwenyewe nitafanya vitu zangu machua.
Lakini unamheshimu mamako na pengine amekuona kwambia hapana, huyu simtaki, nenda katafute rika lako ama ambaye hajakuzidi umri uniletee.
Okay, chenye naweza jibu bro, seti ni nikiendelea na hawa watu ambao si ni rika zangu, seti naweza oa. Kuna wengine ndo nimekwambia awali yani niko nao kwa sababu ya kutimiza malengo yangu, kutimiza malengo yangu, niko nao kwa kutimiza malengo yangu, yeah.
Kwa hivyo
Lakini seti kutafuta msichana nitakula, lakini kwa sasa hivi nimetulia kidogo, kwa sababu nilikuja nikapitia changamoto ngumu sana ya wasichana. Juu wasichana siku hizi wanapenda kumaintainiwa yeah.
kabisa. Na wavulana nao hawapendi pesa zitoke,
Ndio hapo sasa wajua, kumaintain msichana ni kawaida, kumaintain msichana ni kawaida, lakini kuna venye haujatimiza yale malengo yako, kuna vitu vingi unahitaji kufanya katika maisha. Sasa unapata msichana wa mtu yakwambia mimi nataka hivi, mimi nataka hivi, basi kama wewe hutaki, mimi acha basi niende mbele. So unapata zile depression nyingi, so inabidi utulie kidogo, nimwambie okay, mimi nikiwa sawa nitakutafuta. Ndio maana watu wengi venye ufanya bro, anaweza kusana na demu wake kwa sababu hajatimiza yale malengo yenye alikuwa anataka. Kama mimi, huyo msichana mwenye nilikuwa naye, seti nilimwacha, sijamwacha, lakini nitakuja nimtafute. Namba yake nilitoa, lakini niko na screenshot ya namba yake.
lakini wanasema ex harudiwi bro.
Okay, nina screenshot ya namba yake. Hiyo msemo ni kweli, lakini mimi nina sababu gani nataka kumprove wrong? Kwa sababu gani? Nina screenshot ya namba yake, namba yake nilifuta, lakini mambo yangu akija akiingiliana vizuri, nitamtafuta, nitamtafuta.
Ushauri wako kwa wale vijana ambao wanapenda kulelewa na wamama, je, ungewapatia ushauri gani?
Wawe very careful kwa sababu wamama sahihi wanatumia vijana sana. Wawe very careful. Alafu wamama wengine pia siku hizi wanachukua nyota za vijana kwa sababu soko limeanza kuwa gumu sahihi. Wamama wengi wanachukua vijana wengi ni wavivu sana, so ni kama wanatutumia pia kiupande mwingine, wamama wanatutumia pia kiupande mwingine
Kutumiwa, yani kutumiwa kinamna gani? Unafanywa kama houseboy ama ni nini?
kabisa, wanatufanya kama mausbo kwa sababu utafanya zile ile starehe yenye yataka yule mama na ile pesa yenye atakulipa ni pesa ambayo haitakuridhisha malengo yako, kwa sababu tuseme Okay, we you have fun na mama akupe 5K. 5K inaweza kutimiza malengo yako. Unaweza lipa rent yako, bills zako. So wamama sasa hivi wanaanza kujua vijana ni wavivu sana, so ni kama wanatumia vijana sasa hivi. Wako wale wamama ambao yani wanaweza kukusaidia kutimiza malengo yako na hawatumii vijana, lakini ni mmoja kwa mia sana, ni mmoja kwa mia sana. Ya, ni mmoja kwa mia sana.
Kwa hivyo na tuseme kimtazamo, ukipata kijana anayekuwa na mama, si uko pale kimapenzi, ila yuko pale yani kufanya kama houseboy, kupika, kuosha nguo nini.
Kabisa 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 kabisa, ni kweli.
Kwa hivyo na tuseme kimtazamo wako wewe sasa unaweza kusema wale vijana ambao wanaenda kwa wamama wawe careful.
Very careful in fact. Soko limeanza kuwa gumu sasa hivi. Soko ni gumu sana, soko ni gumu sana.
Pengine ni kitu gani chenye uliweza pitia kwa mama, ama ni hatari gani yenye uliweza kupata kwa yule mama mwenye ulikuwa naye, eh? Na tuseme kitu kama cha mguni ponye, unaona, waweza kusimulia kama hadithi kwa wale watu ambao sasa wanakutazama.
Sijapitia kisanga chochote kusema ukweli, lakini chenye naweza, wamama pia ni watu ambao si watu wazuri. Kwa upande mwingine, wamama si watu wazuri kwa sababu yeye naye ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa yake. Wamama wengi ni watu ambao wako kwenye ndoa zao. So chenye ambao naweza waambia ndo nimekueleza awali, wamama ni watu ambao hupenda privacy kwa sababu ni watu ambao wana ndoa zao. So ni mtu, tuseme ni mtu ni kama ni mtu na bwana, ni watu na bwanake yani. So kama unafanya hizo na wamama unafaa ujiweke privacy. Ukichunguza wale wamama kweli bro, hataki hata kupostiwa. Yule wale wamama wa kweli hataki hata umweke kwa social media. Ni mtu ambaye yupenda privacy sana, juu ni watu ambao wako kwenye ndoa, ni watu kwenye ndoa zao, ni kama nani wanajibana bana, yale mahitaji yenye wanataka hawataki, ndo wanatafuta vijana kama sisi. So wanafanya vile vitu kujificha, ambao wanatuumiza sisi sasa.
Pengine sasa swali la mwisho kabla tukatishe interview kwetu hapa, pengine sasa unaenda kule Marekani, unaona, na umezoea kudili na wamama. Je, utaenda fanya nini kule mpaka maisha yako yarudi kama awali ulivyokuwa?
Venye kinaweza, nimekwambia ni kama hii green card inaweza fafanulia zaidi, siwezi eleza premature news, juu ni kama premature news. So the moment nikienda hii meeting tarehe 27 this month ndo nitajua zaidi, nitajua undani, kwa sababu venye nilipitia mimi mwenyewe ni kama nikifika kule nitasponsor kila kitu. Sijajua vizuri, lakini venye mimi mwenyewe nimeenda deep nikifuatilia, ni kama nikifika kule nitapewa kazi na nitapewa nyumba, venye naelewa, lakini nitajua zaidi tarehe 27.
Lakini kuna tetesi ya kwamba kuna couple visa ya wewe na mtu mwingine ambaye yuko kwenye mabano.
Huyo mtu I think ni ngozi nyeupe.
Wow.
Nilikuja kwa na mposti posti sana mtandaoni. Lakini sasa hivi kusema ukweli siko kwenye in good term na yeye. Hatuko in good term na yeye. So siwezi zieleza zaidi. Lakini.
Baba, tunasema asante sana kwa kukaa nasi hapa muda wa dakika 30 zako. Nasema nilikuwa naye Riboni hapa akiwa anaelekea kurudi zake kazini, lakini cha msingi zaidi chenye amesema kwamba vijana tuache kutumiwa na wamama ili uweze kulitekeleza, maanake kuna leo na kesho. Kuna kesho utataka kuoa na pia vile vile kuna leo una enjoy happy yako, lakini hujui utafanya nini. Niite Enrico Karisa, hashtag tunasema SemaNaEnrico. Hivyo basi kilicho mwanzo hakikosi mwisho, na huu ndio mwisho wa The Hot Pan ukiwa na mie Enrico Karisa, alongside alikuwa Mr. Riboni hapa, small boy, tunasema big god mazee. Hashtag ni moja, tunasema SemaNaEnrico. Hii ilikuwa ni The Hot Pan. Tupatane wakati mwingine. Kesho usikose kufuatilia, nitakuwa nao TMI Dancers kutoka hapo upande wa Kilifi. Tutakuwa tunaongea mambo mawili matatu I say. Bye bye, msalie na Mwenyezi Mungu, pia vile vile siku njema.